Hili nilizungumze, naomba vyombo vya habari vidogo vilifikishe. Kuna kipindi hapa nilikuwa nafanya interview hapa, nimeshangaa mwandishi wa habari anapigwa na askari, kitu ambacho kimenisikitisha sana. Hata vitani ninavyoangalia kwenye vyombo vya habari siku zote, mwandishi wa habari hata vitani anaingia, hapigwi, hafanyiwi fujo yoyote. Unaona, lakini nimeshangaa leo tunafanya mahojiano, anatoka askari polisi kule anakuja kumpiga mwandishi wa habari kirungu mbele yangu, tena namuona kabisa. Tuseme ni kitendo ambacho mimi nakilani na yani tuseme nakishangaa sana. Mimi naombe wenye mamlaka kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Mheshimiwa Joketi, yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya hii. Hichi kitendo tunaomba kwamba jaribu kukaa na vyombo vyako vya ulinzi na usalama. Ni kitendo ambacho wamekikosea kweli. Askari polisi anampiga mwandishi wa habari, tena anampiga tena amempiga kweli kweli, utadhani labda tena sio kwamba kamjibu labda neno lolote. Tulikuwa tukifanya mahojiano tena na mimi mwenyewe tunafanya mahojiano kama ninavyozungumza hivi, ametoka tu kwamba tokeni tokeni tokeni. Tena tumekaa kwenye gari ambako tumekaa pembeni kwenye gari ambako tumekaa kwenye parking special, yani parking maalum ambayo tunapaki magari hapa uwanjani, sio kwamba kule ndani ya pichi. Ni kitendo ambacho mimi tuseme kama shabiki, kama mdau wa michezo wa Tanzania, kama mzalendo wa ndani ya nchi yangu, kwa kweli sijafurahishwa nacho. Ni kitendo ambacho sio kizuri. Ni askari polisi anakuja pale na radio call, ni askari ambaye anafahamika. Kwa kweli ni kitendo ambacho mimi naomba wenye mamlaka wakikemee. Hilo ndo kitu ambacho nitakapo lazima nikizungumzia, nikigusie. Tuseme mimi binafsi sikufika uwanjani, nilikuwa safarini nasafiri kuja Dar. Kama mnavyofahamu mimi ni dereva mabasi ya kwenda mikoani, kwa hiyo nilikuwa barabarani. Lakini mchezo ule nilitazama kupitia kwenye mitandao ya kijamii, niliona kwamba mashabiki wakawa wanafanyiwa fujo na matokeo yakawa yapo upande wa Simba. Tuseme tu kwamba matokeo yale mimi
Mashabiki wa wapi wale? Si wa ASEC?
wale mashabiki wa Yanga, kwa sababu niliona kabisa kuna mashabiki ambao wa Yanga wana jezi za Yanga tulikuwa tunaziona, sio jezi za ASEC. Tuseme kwamba wenzetu wameona mpira kama ni uadui. Mimi nasema tu mpira sio uadui. Simba na Yanga ni kama vile watani tu wa jadi. Kuna maisha mengine nje ya mpira. Tusiweke mpira kwenye uhasama sina nini. Hicho ndo kubwa ambalo mimi nilikuwa nimeliona. Matokeo aliyopata mimi haijalishi sana, kwa sababu Simba bado hajavuka. Ila amefanikiwa tu kupata ushindi hapa wa mechi ya kwanza, lakini bado hajavuka. Kwenye lile kundi Simba hawezi akavuka. Yaani hawezi akavuka kabisa. Hilo mimi na imani na hilo. Sitakuja kushangilia mechi ya mwisho ambayo itakuja, hiyo ndo na mimi nitakuja. Ambapo sikio naamini kwamba
Kwa nini unasema hawatavuka? Maanake ukilinganisha katika misimu ambayo walicheza klabu bingwa walikuwa na makundi makali zaidi, wakina Ahly wapo, wakina AS Vita, lakini walikuwa wanaweza kufuzu mpaka robo finali. Kwa nini sasa hivi timu ambazo zinaonekana kidogo, timu kutoka Niger huko ambazo sio bora kama kule,
Simba sasa hivi haina makali. Simba sasa hivi hawezi kuwinda. Unajua Simba lazima awe ni mnyama ambaye anaweza kuwinda. Simba sasa hivi hawindi, yupo kama fisi. Ni mnyama ambaye anavizia vizia. Kwa hiyo ndio maana nikasema Simba ni sawa na fisi wa sasa hivi. Ile Simba ile ya kina Miquissone mimi nilikuwa namuita Luis nani, ile ndio ilikuwa Simba kweli.
kwa wanasubiri mizoga?
Simba sasa hivi anasubiri mizoga, kutane na watu ambao wabovu wabovu kama kile kitimu cha juzi au amekuja kucheza naye hapa, ndio kidogo anaweza kaokota ule mzoga akala.
Na ndio sababu ilipelekea msiende kuwapokea airport.
Hiyo ndio maana tukwenda utawapokeaje wale wabovu? Wale ni sawa na majimaji tu, au ni mwadui wenye hela ndo wale pale. Lakini kwamba angekuwa anajua ungeniona pale airport ningeenda kuwapokea pale. Wewe subirije hapa timu ambayo inajua uone kama siendi kuipokea.
Kama ipi utaanza kwenda kuipokea?
Zipo nitaenda, zipo Berkane anakuja hapa, Tuisila Kisinda anakuja.
Aliotoka Chama ile Berkane.
Hiyo lazima, hizo ndo timu ambazo utaniona kwamba naenda kuwapokea. Na utaona kwamba utaamini kwamba Berkane wapo mashabiki hapa, waje wao tu, mashabiki watatukuta huku huku. Hii nadhani ujumbe huo Bwana Tuisila Kisinda, kwa sababu hizi media zinakwenda mbali, naomba uwafikishie ndugu zangu.
Sasa hivi haraka haraka, labda ukitupa rekodi yako, kwa maana timu ambazo mmezipokea zikicheza na Simba zinaweza zikafika jezi ngapi? Maana najua wewe kila jezi lazima ununue kwa haraka haraka.
Mimi nimenunua jezi kwa zile timu ambazo najua mpira. Unaona kama wale Galaxy uliona kabisa wamemtoa Kaizer Chiefs, ndugu zangu hao wangoni wenzangu wale. Naona bwana, uliona kabisa shughuli aliyoifanya hapa akamuondosha Simba kwenye mashindano. Timu ambayo kidogo ilinichomesha ambayo yani walitoa boko Plateau, wale ndo da wale nikanunua jezi rafiki yangu, mwisho wa siku anakuja kucheza mpira wa kizembe kabisa, nikashangaa sana.
Walikupezesha sana.
Wala nilizalilisha tena, hata sitaki hata kuwasikia wakakanyage Tanzania, kwa sababu alinitia shoti kununua.
Marufuku.
Na kununua jezi hao wale Plateau wale wanakuja hapa wanacheza mpira wa chupli chupli kabisa, ni mbovu mbovu, yani ile kidogo unaweza sitaikumbuka. Na wale wengine nikavaa na kanzu kama ustazi, watu wanatoa wanaita Sheikh Daudi, National yao anakuja kufungwa hapo, kumbe Waarabu wenyewe. Mimi nikajua Waarabu, kumbe wale Waarabu wasongea bwana. Kumbe walikuwa Waarabu wa Peramio kule. No, na hicho ndo kitu ambacho nikajifunza, kumbe wale Al Ahly sio ile Al Ahly ambayo tulikuwa tunaijua. Wamekuja hapa watu wamevaa kanzu na barakashia. Watu mjiana waniita ustazi.
Ulikuja na kanzu ile.
Sema alaikum bwana. Sasa mimi hata kuitikia sijajua naitikiaje. No, wengi waniita wewe Sheikh Mlangulu wewe.
Welcome Islam.
No, na sasa ile wanakuja hapa wanakuja kufungwa na Luis Miquissone, kwa sababu alifunga ni Luis Miquissone, ambapo ni mchezaji ambaye mimi nilikuwa namuita Luis nane, alikuwa anajua mpira.
Konde Boy.
Hilo ndo wale kidogo tuseme ni timu ambazo kidogo zilinitia hasara, kwa sababu kwanza National Al Ahly nilibeti. Nikatoa hela nyingi sana nikaweka, nikabeti mechi moja tu, nikampa National Al Ahly ushindi hapa. Kachukua laki yangu nikaiweka pale. Unaona? Nikiamini kabisa National Al Ahly atamfunga Simba. Lakini kwa bahati mbaya National Al Ahly wenyewe amekuja hapa, kumbe alikuwa hovyo kabisa, wakaja akapoteza mchezo. Kwa hiyo vitu kama vile sasa hivi nachungulia. Huwa naangalia kwamba timu gani inakuja kucheza na Simba. Nikiona hii naona hii hata hii sawa sawa. Kama mechi ya juzi nikaona kabisa sawa sawa na maji maji tu ya Songea ambao wako ligi daraja la pili au Madui.
Tumalize na hii hapa. Tumalize na hii. Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao mimi tulifanya interview, ulimbeza sana Peter Banda. Ukasema bwana Banda sura nini yule, Banda la nini? Lakini kwa uwezo ambao ameonyesha Peter Banda katika mchezo wa juzi, wanasema ni mchezaji wa AFCON kabisa. Bao la AFCON alofunga.
Blaza, lile goli amefunga goli la kawaida, lile goli hata mimi nafunga kwa timu kama ile, kwa sababu inategemea amefunga ile goli anacheza na nani. Unaona, amecheza na ile timu ambayo mimi nasema naifanisha na Majimaji ya Songea au Luagala United au nilikuwa ile Madrid nilikuwa nawaambia kipindi kile ambayo alikuwa anafundisha huyu kocha wa Simba huyo. Ile Madrid ya Ufaransa niliwaambia kipindi kile ile.
Madrid ya Ufaransa,
Ile ambayo alikuwa anafundisha kocha huyu. Sio Madrid ile, sio ile Madrid ambayo ya Hispania.
Ya Wanonga.
Sio ile. Mimi nazungumzia Real Madrid ile ya Ufaransa ambayo alikuwa anafundisha huyu kocha wa Simba ambaye ipo kule Luagala kule. Ndio timu ile ambayo inafanana na hii timu ambayo inacheza nayo jana Simba. Ndio maana ukaona Banda kafunga, anakuja yule mtoto yule Sako anafunga goli la tikitaka kama magoli ambayo anafunga Fiston Kalala Mayele. Kwamba ni timu alicheza ni timu ndogo, hilo ndio kubwa zaidi. Lakini kubwa lingine ambacho nilikuwa